Nadhani tuna safari ndefu sana kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kwa nini? Amezungumza kipi kibaya mzee wa watu?
Kuna vitu ambavyo amevizungumza ambavyo unajua kuna muda inatakiwa ndo kuna ile wanasemaga unaweza ukawa na vitu vingi vya kuzungumza lakini au labda una madini mengi lakini namna ya kuwasilisha, unaelewa? Unaposema kwamba Simba na Yanga ni kubwa, maanake ni kama unaizarau hizi timu zingine ambazo na zenyewe pia, ili Simba awe bingwa au Yanga awe bingwa, hizi timu lazima zichangie, sio hivyo? Unaelewa? Unaposema kwamba lazima kanuni na hekima zitumike na mmetunga kanuni, sio hivyo?
Busara, anasema busara na hekima.
Maanake kwamba hakuna umuhimu.
Tena hapa alisema kabisa kuna sheria ndio, lakini busara lazima zitumike.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba ni kama unahalalisha kosa kwa sababu ya kosa lililopita, sio hivyo?
Yeah,
Kwamba Yanga alitakiwa labda ashushwe daraja
yes, 2021 na yeye huyu alikuwa mwenyekiti huyu, kwa sababu alianza kuwa mwenyekiti 2020.
Lakini tumeamua kumsamehe. Kwa hiyo sasa hivi Simba labda amefanya kosa, tunataka tufanyeje? Tuequalize mambo, unaelewa? Mpira hauendi hivyo.
Tusimamie hapo Deo, kwa hiyo kauli yako ya kuequalize mambo. Kwa Maira sasa, hii tabia ya kuequalize mambo inaweza ikafanya soka letu lisogee juu.
Unajua siku zote bana, yani tutazungumza yote, kanuni sijui nini, tutazungumza yote, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Yani kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia ukiwa na power sheria zinarekebishika vizuri tu ukiwa na power. Lakini kama huna power, sheria hizo hizo zitakukandamiza wewe mwenyewe.